Al Kheri Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man la wa wala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumewaita ili tuwafikishie taarifa muhimu kutoka Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kama ifuatavyo. Awali, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Dr. Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana, kwa mamlaka alionayo kwa mujibu wa ibara ya 84 kifungu kidogo 3 kifungu kidogo 5, amemteua mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Ali Khamis Ngeruko kuwa naibu kadhi mkuu wa Tanzania. Mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Ali Khamis Ngeruko ameteuliwa kuwa naibu kadhi mkuu wa Tanzania. Pia Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kwa mujibu wa ibara ya 84 kifungu kidogo 3 kifungu kidogo 12 cha Katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA amemteua mhasibu mkuu wa BAKWATA Ustadh Mwenda Saidi Mwenda kuwa kaimu naibu katibu mkuu utawala na fedha. Amemteua ambaye Ustadh Mwenda Said Mwenda hivi sasa ni katibu mkuu, ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu utawala na fedha. Kadhalika, katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA Alhaji Nuhu Jabiri Mruma amefanya uteuzi ufuatao. Amemteua Ustadhi Tahir Al-Musawa kuwa mkurugenzi wa mambo ya nje BAKWATA makao makuu. Pia amemteua Sheikh Othmani Ali Kaporo kuwa mkurugenzi wa Qur'ani na mambo ya dini BAKWATA makao makuu. Kadhalika amemteua ndugu Tabu Kawambwa kuwa mkurugenzi wa habari, mahusiano na usalama wa ndani BAKWATA makao makuu. Uteuzi huu wote umeanza tarehe 10 mwezi huu wa 4 mwaka 2023. Nawashukuru sana sana sana. Mimi ni Sheikh Hamis Mataka, mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya BAKWATA na msemaji wa Mheshimiwa Mufti. Asanteni sana.
Unaangalia Al Kheri Online TV.